Hai, hamjambo na karibu. Ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu, haswa siku hii ya leo ya tarehe 3 Januari 2024. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni matumaini yangu kwamba utanikopa lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Serikali ya Kenya Kwanza imefika penye sasa imepoteza mwelekeo. Wameamua kutax mpaka injili ya Mwenyezi Mungu. Jinsi ambavyo tunaongea sasa hivi, kuna kesi ama ukipenda petition ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani na serikali ya Kenya Kwanza, wakitaka sasa kuweza kutoa makanisa tax, makanisa ya Kikatoliki PAG, misikiti pamoja na kitu ambacho kinaitwa hekalu hapa nchini. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba petitioner asks government to tax tithes, offerings and a donation. Hapo ndipo serikali ya Kenya Kwanza imeweza kutufikisha. Tunaanza mwaka mpya wakiwa tayari wameleta taxes mbili. Tax ya kwanza ilikuwa ni ile ya kuweza kuongeza pesa ambazo wanatoza barabara ya Nairobi Super Highway. Sasa hivi wameweza kureidi makanisa wakitaka ile sadaka ambayo mnatoa, lile fungu la kumi ambalo mnatoa, wanataka muweze kuwapatia vile vile tax kutoka upande ule. Unajua kitu hichi kinanishangaza. Serikali imeamua sasa kuvamia mapasta na kile kidogo ambacho wananchi wanajitolea kupeana ili maybe kuweza kujenga kanisa, kuweza kuendeleza miradi ya kanisa pamoja na mambo mengine. Mapasta hawa ambao sasa hivi wameweza kuguzwa ndio wale walikuwa wanapigia William Samoei Arap Ruto ubatu katika utawala ama katika kampeni ambazo ziliweza kupita. Wao ndio walikuwa mstari wa mbele wakipigia William Samoei Arap Ruto kura, wakisema kwamba huyu mtu atakuja kukuwa ni rais ambaye anapea uhuru makanisa hapa nchini, makanisa yaweze kupewa uhuru wao ili yaweze kuhudumu jinsi ambavyo wanataka. Sasa hivi unasikia wanataka kutax makanisa, misikiti pamoja na hii temples. Unaniona mtazamaji wangu, pamoja na mashirika yote yale ambayo ni ya NGOs na ni government organizations, mashirika ambayo yameweza kutengwa ili wasije wakalipa tax. Na katika hii kesi ambayo Kenya Kwanza wameweza kuwasilisha mahakamani, wanataka tax ikuwe shared equally hapa nchini. So hata kama ni makanisa na wao waweze kushare equally mambo na taxes. Kama ni wananchi waweze kushare equally. Wakaenda up to an extent kuweza kutoa ibara kutoka kwa constitution, yani katiba ya Kenya. Katika katiba ya Kenya namba 201 ibara ya B, ambapo wameweza kusema kwamba katiba ile inasema kwamba taxes hapa nchini zikuwe shared equally kwa Wakenya wote. So wanamaanisha mpaka makanisa yanapaswa kuweza kulipa taxes. Na nielewe mtazamaji wangu, eti ni kwa sababu katiba inasema hivyo. Na nielewe mtazamaji wangu. Na serikali hii inataka kutoa makanisa tax kipindi ambapo Wakenya wenyewe wamelia kwamba hizi tax ambazo Wakenya wameweza kuwekewa ni nyingi. Sasa hivi wanataka kuvamia kanisa. Hapa ndio tumeweza kufika na hii serikali. Anyway, kabla hatujaweza kusonga mbele niweze kukueleza mengi tena zaidi na kukaribisha kwenye kituo hichi. Kama wewe ni mgeni, tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3 uweze kupiga subscription, ulike video, alafu bonyeze kengele, yani uweze kuturn on notification bell. Ukishafanya hivyo, tafadhali vile vile chukua sekunde moja mbili uweze kushare. Ukishare itakuwa ni bora kabisa ujumbe huu uweze kuwafikia watu wengi kabisa. Kipindi ambapo unatusemeza, tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 ingekuwa ni vizuri tuweze kujua mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya vile vile tunakuomba uweze kutujulisha taifa ambalo ulipo. Je, wewe unaunga mkono katika huu mswada ama hii kesi ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani, makanisa yaweze kutolewa tax? Yaani kwa lile fungo la 10 ambalo unatoa tithes, serikali iweze kuvamia na kuweza kutoa tax. Kwa ile donation ambayo unajitolea kuweza kupeana kuelekea kule kanisani, maybe in form of pesa ziweze kujenga kanisa, vile vile wanasema kwamba donation ile iweze kutolewa tax. Tunaelekea wapi? Unajua tax sio mbaya. Kama hii tax ingekuwa inafanya kazi jinsi ambavyo inahitajika, ingekuwa ni vizuri. Lakini sasa hakuna haja wa raid makanisa wayatoze tax, alafu kitu ambacho kinanishangaza, pesa zile ziweze kuambulia mifukoni mwa watu. Unajua serikali inaleta tax hii kuweza kutoza tithes and offering tax, kipindi ambapo mwaka uliopita Disemba serikali iliweza kuintroduce kwamba kama unafuga mifugo kule nyumbani kama vile ng'ombe, kuku, mbuzi, kondoo pamoja na mifugo wengine kule nyumbani uweze kukata license. Nanielewa? Hivyo ndivyo serikali iliweza kusema. Tulimaliza Disemba wakiwa wameleta taxes mpya. Tumeanza mwaka mpya mwaka 2024, kipindi ambapo wameweza kuleta tax nyingine mpya kabisa. Tunaelekea wapi mtazamaji wangu? Tunaelekea wapi? Kitu cha kwanza ambacho nimeweza kugundua sasa penye imefika, serikali ya William Samoei Arap Ruto imeweza kukosa mwelekeo. Mpaka siku gani bwana tithes and offering zikakuwa subjected kuweza kutolewa taxes? Mpaka siku gani? Yaani lile fungu la 10 maybe unatoa kanisani at the end of the month kumrudishia Mwenyezi Mungu asante, angalau nimeweza kupata 5,000, unamtolea maybe shilingi 500, nimeweza kupata 10,000, unamtolea kitu kidogo. So lile fungu la 10 ndio wana aim waweze kupata tax. Hata kama taxes zimeweza kuwakosa za kuweza kuwatoza Wakenya, mambo na kanisa ni heri yaachwe. Na furthermore, haya ni yale makanisa ambayo yaliweza kumuunga William Samoei Arap Ruto mkono aweze kukuwa rais wa taifa la Kenya. Hapa ndipo tumeweza kufika sasa. Kumaanisha hii serikali imeweza kupoteza mwelekeo kabisa. Kwa sababu hivi karibuni nimeweza kuona hata baadhi ya pastors wakijitokeza wakimwambia William Samoei Ruto ingekuwa ni vizuri you consider what people are saying. Consider lowering taxes, consider lowering cost of living pamoja na mambo mengine. So maybe hii ndio imeweza kufanya Kenya Kwanza kuweza kuwasilisha kesi mahakamani wakitaka makanisa yaweze kutolewa tax. Nakumbuka kwamba nimeweza kuona William Samoei Ruto akipigia mahakama makelele. Huenda hili likapita. Na likipita makanisa yatakuwa yanahitajika sasa waweze kuunda KRA. Maybe kuna yale makanisa ambayo maybe wanatumia till number kuweza kupokea tithes and offering, wanataka sadaka kutoka pale, yani wanataka tax kutoka pale. Hata kana kwamba taxes zimeweza kukosa, maswala ya Mwenyezi Mungu hayapaswi kukua taxed. Ni ukweli ama vipi? Unaonaje? Ha? Unaonaje? Makanisa yatolewe tax bwana. Wakenya wameweza kuchoshwa na mambo kama haya, unasikia bwana wanataka kuraid mpaka makanisa. Wanasema kwamba sio vizuri, sio vizuri makanisa kuweza kutolewa tax. Wanauliza kanisa ziko na KRA pin?
Huyu ni Mkenya wa kwanza anauliza, so kumaanisha makanisa siku hizi wanasema kwamba makanisa siku hizi wako na tax, wako na pin ya kuweza kutolewa tax. Alafu huyu anaitwa Nelson anasema kwamba nice idea, tax them please. Unasikia Wakenya wengine, unajua Wakenya wengine wameweza kulemewa na gharama ya maisha hapa nchini mpaka wameanza kusema kwamba tena makanisa yatolewe tax. Umeweza kusikia huyu anasema kwamba it's a nice idea, tax makanisa. Mimi kulingana nami siwezi nikakubaliana na hili ambalo unasikia makanisa yaweze kutolewa tax. Sijui kama wewe unakubaliana nalo. Alafu hii serikali jinsi ambavyo sasa imeweza kuleta huu mswada, kesho kesho ukisikia Raila Odinga maybe ameweza kupingana na huu mswada kwamba makanisa yasije yakatolewa tax, wataanza kusema kwamba Raila is sabotaging Kenya Kwanza is plans. Kesho kesho ukisikia Uhuru Kenyatta maybe akiguzwa na yeye aweza kusema kwamba makanisa they are not supposed to be taxed, utasikia Kenya Kwanza wakisema kwamba Uhuru Kenyatta is inciting Kenyans. Hapo ndipo tumeweza kufika, mtazamaji wangu. Unajua kuna vitu zingine hata mimi naangalia katika taifa la Kenya jinsi ambavyo serikali inafanya vitu mpaka nashangaa. Unaona sasa hivi wameenda wameleta katiba article 201 ba na kusema kwamba it says every Kenyan, every organization must be subjected to fairness when it comes to tax. So wameamua kusema eti kwamba walazima waweze kutoa kutoka kwa katiba, waseme kwamba mpaka makanisa sasa yaweze kutolewa tax. Unasemaje? Wazo lako ni lipi? Unasema makanisa yaweza kutolewa tax ama vipi? Ama unaona ikifika kwenye kiwango makanisa yanatolewa tax hapo sasa serikali imeweza kukosa mwelekeo? Kama unaunga hili eti kwamba makanisa yatolewe tax, vile vile unaweza ukatuambia. Kama unapingana na makanisa ya sije yakatolewa tax, vile vile ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia. By the way, wacha nimalizie kwa kusema hivi. Unaona haya ambayo wameweza kufanya, haya ambayo wameweza kuleta eti kwamba makanisa yatolewe tax, itafanya hata makanisa sasa yaanze ku protest kule kanisani, wataanza kuhubiri anti-Ruto. Ifikapo 2027 William Ruto ataelekea Sugoi. Wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Kenya sasa hivi hata sikio lako uende ukaweza kutolewa tax.